Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Jeshi la Israel limeshambulia Lebanon baada ya kugundua shughuli za vitisho licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Jeshi hilo la Israel limetangaza siku ya Jumamosi kuwa limefanya mashambulizi kadhaa nchini Lebanon yakilenga Hizbullah baada ya kugundua kile ilichotaja kuwa shughuli zinazoleta tishio katika siku ya nne ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili. Jeshi la Israel lilisema katika taarifa yake kwamba matukio manne tofauti yalihusisha kuhamisha vifaa vya kivita vinavyofanya kazi kwenye eneo lenye kurusha makombora ya Hizbullah na kufanya kazi ndani ya miundombinu ya uzalishaji wa makombora na kubainisha kuwa baadhi ya mashambulizi yalifanywa na jeshi la anga. Mapema siku ya Jumamosi, jeshi la Israel lilitangaza kwa mujibu wa Agence France Presse AFP kwamba lililenga miundombinu ya kijeshi karibu na mpaka wa Syria na Lebanon, likisema kwamba Hizbullah inaitumia kusafirisha silaha katika hatua ambayo ilieleza kama ukiukwaji wa sheria na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili. Jeshi la Israel licha ya kushambulia miundombinu ya kijeshi ya Hizbullah huko Syria, lakini ikaamua kushambulia moja kwa moja katika eneo la Lebanon ambalo makubaliano ni kwamba hakukupaswa kufanyika mashambulizi kwa mara nyingine tena. Jeshi liliripoti kuwa jeshi la anga lilifanya mashambulizi kwenye maeneo ya miundombinu karibu na vivuko vya mpaka kati ya Syria na Lebanon, lakini operesheni hiyo ya magendo ilifanyika baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa. Lakini jeshi pia lilitangaza kuwa limekuwa likifanya operesheni za msako kusini mwa Lebanon tangu siku ya jana, ambapo wanajeshi waliweza kunyakua silaha ambazo Hizbullah ilikuwa imezificha ndani ya msikiti. Usitishaji huo wa mapigano ulianza kutekelezwa Jumatano asubuhi, lakini makubaliano ambayo yanahitimisha zaidi ya mwaka mmoja wa operesheni za kijeshi za kuvuka mpaka na miezi miwili ya vita vya wazi kati ya Israel na Hizbullah ni kwamba hadi wakati huu bado hakuna uwezekano wa kumalizika kwa mapigano hayo. Mujibu wa makamanda wa Hizbullah wamesema kwamba kitendo cha Israel kuanza kufanya mashambulizi ni kama vile wameichokoza tena Hizbullah na kwamba Hizbullah itajibu kwa mapigo matakatifu. Kadhalika, kiongozi wa Hizbullah Naim Qassem alisema kwamba wakati huu watafanya mashambulizi mazito kwa sababu Israel ni kama vile imekuwa ndumila kuwili. Israel inang'ata na kupuliza. Israel ni kama vile inapaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kwamba haina ukweli katika makubaliano. Nasi tutalipiza kisasi, anasema Naim Qassem, kiongozi wa kundi hilo la Hizbullah. Hata hivyo, kiongozi wa Hizbullah amesema kwamba nchi ya Marekani ambayo iliratibu makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano inapaswa kujitathmini na kukaa chini na Israel katika kuangalia haya yanayotokea, la sivyo vita hivi havitaisha na vitagharimu maisha ya watu wengi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kwamba Israel licha ya kushambulia miundombinu huko Syria, miundombinu ya Hizbullah ambayo pia walidai walikamata silaha za Hizbullah, lakini pia wameshambulia maeneo ya Lebanon ambapo raia walikuwa wamehama na kurejea kwa mara nyingine tena wakiamini wataishi kwa amani katika kipindi hiki cha siku 60 na kipindi ambacho ni cha mazungumzo zaidi baina ya Israel na serikali ya Lebanon. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.